Assalamu alaikum guys, leo nimekuja na kitu ingine powerful sana, powerful sana, powerful. Sema kufungiwa mambo yako, sema pesa kukosa kuja kwako, sema vifungo za aina yote guys, na at the same time ni dawa guys. Ushakaa hivi siku moja ukatamani kuacha kukula mawe, wamama wenye tunakulanga mawe, isipokuwa hauwezi ukaacha kukula mawe kwa sababu shida si kukula mawe, shida ni zile vitu umekosa kwa mwili ndio zinakufanya ukule mawe. Lakini kuna hii dawa moja tulikuwa tunauziwa sana wamama wa kukula mawe, kama unataka kuacha sigara, unakumbuka, jaribu kukumbuka, jaribu kukumbuka hiyo dawa ulikuwa unauziwa, kakitu ulikuwa unauziwa, jaribu kukumbuka, kalikuwa kanaitwa mendo, jaribu kukumbuka, ukiweka hivi kwa ulimi kanasha kidogo, powerful sana, powerful. Kama we ni kadama, angalia kwa nyumba ya Waiguru uone kama iko hapa, iko. Hii ni dawa kubwa sana guys, inapika. Wacheni tuangalie chakula. Nataka mwenyewe ujione hiyo mti, hiyo ndio mti yake, na hii dawa ukubali usikubali inatokana na hiyo mti. Wa China wana sana sana, wa China na Wahindi ndio wanatengeneza hii dawa na wanasambaza ulimwengu mzima. Lakini ukiangalia majani yake hapo, si unaweza kuwa maybe ushaiona mti kama hii kwenyu nyumbani wakati mkiwa wadogo, hakuna tu nini kama utu mlikuwa mnakula. Angalia, mimi kuna mti, hii mti ni venye sasa jina yake sijui, yani siwezi nikakumbuka na Kikamba, lakini ilikuwa naona tukitumia na utu tuvitu twake tukikula sana. Tulikuwa tunakula sana, kwa Kizungu inaitwa camphor. Tulikuwa tunakula vitu kama hizi sana, na ilikuwa inatibu hiyo matawi yake. Babu Elijah alikuwa anatibu, na kakiwa kadogo kana mizizi. Na guys, I wish mtu sijui hata nita, Babu Elijah alikuwa na hiyo mawe yake kubwa sana, kubwa sana, kubwa, na ilikuwa anasaidia watu nayo kwa matibabu. Na pia yani nilikuwa naona akifanyia mtu hivi, yeye kwanza alikuwa anaigwara hivi na kisu, na mimi ndio nilikuwa nagwara hii mawe. Ilikuwa mawe ya white kubwa sana, kubwa. Unasikia? Alikuwa anaambia mtu nenda uoge nayo, nenda uweke kwa maji kama venye nitakwambia matibabu yake. Kwanza sijaitoanga video nikipika, na hii ndio time. Kwanza ni nzuri kwa mraibu wa sigara ama wale wa mama, yani ukiwa addicted na kitu yoyote, hii tumia, eka kwa mdomo, inakata ile kiu. Hiyo ni kitu ya kwanza, sawa. Ya pili ni nzuri kwa mwili, kwa mtu mwenye kama uko na asthma, umefungana mapavu na unafungana mapua, chukua uweke kwa bakuli maji moto na ujifukize nayo, sawa. At the same time unaweza ukajifukiza na hii menthol kwa kufanyia rukia. Haki ni powerful sana. Niliwaambia watu wanafanikiwa kwa kujua vitu zingine maybe zenye wewe haujui. Sawa, kuna vitu zina nguvu sana sana sana, na hii unaweza ukachanganya na rosemary na ukajivukiza nayo na ukaoga nayo. Ni nzuri sana, iko na pia mafuta yake unajipaka, na huwa inatengeneza kaluma. Kaluma unajisugua mahali panakuuma, unajisugua, wanga inatengeneza Vicks, na hii ndio mti yenye inatengenezanga Vicks, na matawi yake uwanga yananuka kama Vicks. Ni mti ya kimataifa na inanenepa. Wakati imenenepa ndio inakatwa, inaenda inatengeneza dawa. Inatengeneza dawa nyingi sana, vitu nyingi sana. Ndio tuende haraka haraka, nitakuja na hii video wakati sina haraka. Kwa upande wa spiritual, unaweza ukachukua ako kamento kamoja ukaeka kwa maji, sawa, jasho, ukaeka kwa maji, sawa, na ukaeka mahali nje. Kama kuna vitu wenye watu wanakujanga kuwekea watu vitu kwa mlango, haezi karibia. Ile mmea iko na nguvu, Mwenyezi Mungu ameipatia nguvu, haezi ikaribia. Ukiweka tu hapa kwa ulimi Na uende na useme tu dua zako na uende. Hata hakuna mtu hata hakuna hata mtu anaweza akakuongelesha vibaya ama mtu akakufanyia kijicho kukuangalia na macho mbaya. Hii inaitangwa ayun. Hakuna, kwa sababu once unaitumia, unaitumia pia kwa maombi. Na pia inachomangwa kama bukhur. Najua mtu mwenye uko nyumbani sijui kama utaelewa bukhur, lakini mtu mwenye ako Uarabuni anaelewa bukhur. Waarabu wanaichomanga na wanafanya dua bukhur, kama bukhur. Uwanga inameltishwa na una hiyo maji, hiyo ikimelt unachanganya na mafuta ya nazi, unajikanda mwili mahali panakuuma, sawa. Na ukiifanyia dua hiyo inakuwa ni mvuto direct. Aka kamento kanauzangwa mahali popote, enda tu uulize kanauzangwa, uulize tu kamento tu. Hiyo ndio ile jina uwanga inajulikana sana Kenya, kamento, sawa. Chukua hiyo mento uweke kwa maji, uoshe nayo kwa duka ya nyumba yako, biashara yako, hiyo maji uoge nayo, unaweza ukakunywa kwa sababu hii ni dawa, inafanya damu ina circulate vizuri kwa mwili, na ni dawa ya kutoa maumivu, ni painkiller. Yani ni dawa. Na unapata watu wengi inatengenezwa aina nyingi sana. Kuna yenye inatengenezwa unapata mtu ameweka kwa choo, hiyo sio ya kukula. Unapata yenye inawekwa kwa kabati kama yenye nilikuwa naonyesha ile siku, hiyo sio ya kukula. Unapata watu wanazieka aina mbalimbali, lakini mara nyingi inakuanga ya kufukuza vitu mbaya na kutoa bad energy kwa nyumba, vitu mbaya. Unaweza ukaweka kwa, unaona tu nje tu kwa geti yako, unaweza ukarusha, hata unaweza chukua hii moja ukavukia tu hapo chini kama njia ya kutoa vitu mbaya zenye zinaweza ingia kwa boma yako. Ukafanyia dua ama ukafanya maombi na ukaivukiza pale ndani. Uwanga inameza ile uchawi na inamaliza kitu yoyote mbaya. Na pia ukichange yako yenye umebakisha mahali unaekanga pesa zako, yani home bank yako, enda uweke uto tumawe tu hapo kwa home bank yako, mahali unarushanga pesa zako, ama kama uko na biashara, fungua mahali unaweka pesa zako, iweke pale. Ni nzuri sana. Na mnaonanga hizi vitu wanga zinahifadhi vitu. Ukinunua kitu si unapatanga kakitu kako ndani pale, lakini hako kametengenezwa sio kakukula, hako kametengenezwa kakiwa design yake ya kuhifadhi vitu. Unapata kwa masahani, kwa viti, kila mahali. Hii kakitu kenye kanakuanga kamekunja, si unapatanga kakitu kako hapo na ukifungua unapata kanakaa tumawe tumawe, lakini hiyo sio ya kukula, sikuambii ukule. Hiyo imetengenezwa ikiwa ya kuhifadhi, inahifadhi vitu. Na katika huku kuhifadhi ni mtu anahifadhi kitu yake mpaka ifikie mwenyewe. Mnanielewa? Unahifadhi nguo zako mpaka zifikie mwenyewe, yani kanakuwa ndani ya nguo. Guys, ebu fungukeni akili. Kwa masahani ukinunua inakuanga ndani, kwa thermos inakuanga ndani. Vitu nyingi tunajuanga zinatengenezwa huko kwa Wachina. Hii ni njia moja wanatumianga ya ile mzigo ifikie mwenyewe. Kwa nini sisi hatuwekangi? Hatuna, hatujui. Hii ni kitu inatumiangwa kama yani ina nguvu fulani, lakini mi nimesema uombe ndio ikusaidie vizuri. Sawa. Ni nzuri kwa guys, unajua akili yangu iko kwa chakula, iko kwa Waiguru, iko kila mahali. Hii video. Hii video na guys, hii video nitaikuja kuirepeat tena. Sawa. Kwa hivyo nimesema unaweza ukachukua maji ya rose water na ukatumbukiza kale kamento na ukaoga nayo, kuweka mvuto kwa mwili yako, kwa watoto wako, kwa kila kitu, pamoja na ile maji juu utaiombea. Inakuwa ile maombi umeka pale na ile nia umetia, hiyo ndio ile kitu itafanyika kupitia ile maombi umeomba. Guys, amkeni. Najua kuna mahali nimeguza mtu. Unapatanga kila kitu, unapatanga iko na kakitu ndani. Ndio hako, ndio baadhi ya haka kamento kametengenezwa kama kakuhifadhi vitu, na zinakuanga kwa zile kampuni kubwa yenye inataka mzigo wao ufike salama na ukue salama. Usiibiwe, ununuliwe, uvutie, Hiyo vitu yote funguka, funguka. Najua kuna mahali mtu anafunguka. Wacheni tufike hapo. Hii muniambie kama unataka niendelee ni repeat hii video juu nasikia sijaifanyia haki. Andika tu pale nirudie hii video nikiwa nimetulia, nikuambie vitu nyingi sana. Majani yake kama utapata majani yake, choma kwa nyumba kutoa bad energy na kulete kuvuta mvuto. Guys, iko na vitu nyingi sana, wacheni nifike hapo, nitairepeat tena. Mnataka ni repeat kesho? Kama mnataka hii video nitoe kesho niseme vitu zenye sijasema, niandikie hapo, na msisahau kufanya venye tunafanyanga ndio tuendelee kukua pamoja. Nipatieni moral nirudie kesho na vitu zingine powerful sana. Mshukran. Mwenyezi Mungu awabariki.